Imebainika kuwa halmashauri ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita ni mojawapo ya halmashauri 14 duni kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hivyo madiwani wamepinga utaratibu wa ukusanyaji unaofanywa na watendaji, bali wamemwomba mkurugenzi warudie utaratibu wa awali wa ukusanyaji mapato kupitia mawakala. Hali hiyo imebainika kwenye baraza la robo ya kwanza lililoketi kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe, madiwani wakizungumza kwa uchungu kutokana na hali duni ya ukusanyaji wa mapato, wamesema.
Bukombe ni miongoni mwa halmashauri duni katika ukusanyaji wa mapato kwa robo ya kwanza. Ni kidokezo cha hatari. Lakini kupitia hicho, mwenyekiti, nafikiri unakumbuka kwamba ndio maana sasa tukasisitiza kwamba tathmini hii ifanyike haraka. Tunapokwenda kutathmini, tuelewe kwamba anayetuangusha ni nani, wapi ambapo tunapaya. Kweli kuna vyanzo.
Tunaomba tutumie mfumo wa mawakala na sababu zipo. Watendaji tunaowapa wana shughuli nyingi ambazo wanashindwa kukataa tu, kwa sababu nao wanapopewa posi nao wanatafuta mawakala. Ni jambo liko wazi. Hata juzi juzi nenda tu kwangu pale, mlimpa mtendaji wa kata kukusanya ushuru pale kwenye eneo lile la. Hawezi akasimama pale, anayesimama pale ni mtu mwingine.
Ili halmashauri hii tuweze kuiokoa na tuweze kuiweka kwenye chati, naomba turudi kwenye mfumo tuliokuwa nao wa awali. Sasa vyanzo hivi tuwakabidhi mawakala na tuwasimamie ipasavyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho tunaomba kukiomba sisi kwenye baraza hili kama kamati yako ya fedha, ni vizuri mkurugenzi akafanya utaratibu wa kuitekeleza hiyo azimio la kupitia vyanzo vya mapato kwa wakati.
Yusufu Mohamed, mwenyekiti wa halmashauri ya amesisitiza na kushauri pande zote mbili, watendaji na madiwani, waone jinsi gani ili kujinasua.
Ikishindikana vile, mkurugenzi, nilikueleza kuna waraka namba 16 ambao mimi unaniruhusu ukusanyaji wa mapato kukusanywa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya watendaji na kuna sehemu ya mawakala. Huu waraka nilimwambia mkurugenzi huko hapa ninao, kwamba hakuna sehemu ambapo mimi nimeambiwa sasa ukusanyaji huu wa mapato ukusanywa na watendaji, wakati naona hali inakuwa sio nzuri, hali inazidi kushuka. Hatujawahi kushika namba hiyo. Tumeonekana ni watu kama wanne kutoka chini katika halmashauri ambazo ziko duni. Kwa hili na sisi kidogo, wajumbe, napenda niwaeleze kabisa, tuko serious na linatuumiza sana. Msije mkasema kwamba mwenyekiti haliangalii swala hili. Kwa
Kufuatia sakata hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bukombe Lutengano Mwaruka ametanabainisha kuwa hoja hiyo si kweli. Pia kitendo cha ukusanyaji wa mapato kupitia watendaji ni kwa mujibu wa sheria.
Si kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachokisema waheshimiwa madiwani hapa kwamba mapato yameshuka kwa maana ukilinganisha kota. Hapana, si kweli, na nilisema kwenye kamati ya fedha, nirudie kusema kwenye baraza lako. Mwaka uliopita kota ya kwanza tulikusanya shilingi milioni 438. Kota hii tumekusanya milioni 453. Kwa hiyo unaposema tumeshuka, kihesabu unalinganisha vipi? Mwaka uliopita makusanyo yetu kwa kukusanya bilioni 2.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Jonas Rafaeli, Uhai TV.